من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu cha Ahkaamul-Janaaiz, katika mambo ambayo ni bid'ul janaiz, tulifikia katika maudhui at-ta'ziyatu wa mulhiqatuha, mambo yanayohusiana na ta'zia. Ta'zia kama tulivyosema nyuma ni kumuazi mtu aliyepatwa na msiba kama vile kufiwa. Na kumuazi maana yake ni kuikazanisha imani yake, yawezekana imekwisha legea kwa msiba ulioupata. Na unapomuazi unampa maneno ya kufufua imani yake iwe madhubuti, asivunjike moyo kutokana na msiba uliomfika, akakata tamaa, akajiona kama kaonewa, akayasema yasiyofaa na kufanya yasiyofaa. Basi taazia ni kumuazi mtu, kumpa nguvu ya imani kwa msiba uliompata. Katika sehemu hii ya taazia tulifikia katika nukta ya mwisho tuliyomalizia, ilikuwa nukta nambari 106, ambayo ilikuwa tahdidu at-ta'ziyati bi thalathati ayamin. Jambo lilozuliwa vile vile ni kuweka mpaka wa mambo ya kumuazi mtu kwamba mwisho wake ni siku tatu. Hapana, taazia inaendelea, na siku yoyote uliyokutana naye mtu aliyofikwa na msiba unaweza kumtia nguvu ya imani yake kwa kumuazi. Sio kama siku tatu zikimalizika ndiyo basi hamna ruksa. Kufanya hivyo ni uzushi. Mtume tumemuona amewaazi watu wa Jaafari kwa baada ya siku ya tatu amewaazi. Na sasa tunaingia katika sehemu ya nukta nambari 107 katika mambo yaliyozuliwa vile vile katika jeneza, tarkul furush, ni kuacha matandiko, ikiwa matandiko hayo ni mazulia, majamvi, mabusati, allati tuj'alu fi baiti almayiti, ambayo matandiko haya huwekwa katika nyumba ya maiti, lijulusi man yati, kwa ajili ya kukaa wale watakaokuja, ila taaziyati, katika jambo la kuazi. Hutandikiwa mambo maalumu watu wale wakifika wakae pahala maalum kuja kuazi, kama tunavyozielewa kawaida.
Basi itikadi iliyopo ya uzushi ni kwamba vilivyotandikwa ikiwa ni mazulia, mabusati na vinginevyo vitaachwa vile vile. Madhali vilitandikwa vitu vile kwa ajili ya kufa mtu, vitaachwa vile vile. Fayatrukunaha, wanaviacha watu vitu hivyo kadhalika kama vilivyo, hatta tamdhi sab'atu ayamin, mpaka vilivyotandikwa vile vipitiwe na siku saba. Itakuwa ni jambo la ugomvi mbele za watu kama utatandua chochote kile, mpaka ifike siku yao ya saba ambao wenyewe wanaita leo tuna kunja jamvi. Wengine siku saba, wengine siku tatu, na huthubutu kukunja chochote pale mpaka iambiwe kwamba leo panafagiliwa leo matangani, kwa hivyo panakunjwa jamvi, mpaka ifike siku saba kwa watu wengine. Na kukunja kabla ya hapo ni uchuro, ni kitu cha itikadi, ni kwamba wewe unamchimba nani wewe, watakafe mwingine hapa kabla ya kumalizika tanga, hakadha. Huachwa vitu vile kwa muda wa siku saba. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, yuzilunaha, ndio wanaviondosha watu vitu hivyo. Baada ya siku saba ndo watu tena wanakunja jamvi na kufyagiliwa matangani, lakini kabla ya siku saba hakuna ruksa kuondoshwa. Huo ni uzushi ambao baada ya Albani anasema kautaja vile vile uzushi huu kwenye kitabu Al-Madkhalu, umetajwa katika juzuu ya 3 sahifa ya 279 mpaka 280, pia umetajwa humo vile vile. Nukta nambari 108, at-ta'ziyatu ni kumuazi mtu kwa maneno marefu ambayo ni magumu kuyahifadhi. Yule unamuazi tangwa na hamu ya kusikiliza taazia mpaka anachoka, wewe unaye tu, unaye tu, unaye tu. Si kitu ambacho kimesuniwa hicho kutoka kwa Mtume. Mtume akitamka maneno machache tu. Kwa hivyo la uzushi jingine lilozuliwa, at-ta'ziyatu ni kumuazi mtu aliyefikwa na msiba kwa maneno haya yafuatayo. Unaanza kumwambia a'dhama Allahu lakal ajra, au tukuze Mwenyezi Mungu kwa wewe ujira. Wa alhamaka sabra, na akupe ilhamu ya kusubiri. Wa razaqana wa iyyaka, na Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi na wewe ashukra, kushukuru. Fa inna anfusana, kwani hakika sisi wenyewe nafsi zetu, wa amwalana, na mali zetu, wa ahlina, na watu wetu, wa auladana, na watoto wetu, min mawahibillahi, ni katika mambo ya hiba ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka. Alhania, na hayo ni katika mambo ya hania, tumepewa kama ni hidaya tu. Wa awarihi, na vitu vya kuwazimwa, almustaudaa, ambao ni amana itakayokurejeshwa kwa mwenyewe baadaye. Mataaka bihi, amekustarehesha Mwenyezi Mungu kwa vitu hivyo. Fi ghabtatin, katika hali ambayo ni ya kuonewa maya, wa sururin, na ni hali ambayo ya furaha. Wa qabdhihi minka, na kuchukua kwake Mwenyezi Mungu vitu hivyo kutoka kwako wewe, anachukua lakini biajrin kabirin, kwa ujira mkubwa sana utakaopata wewe ukisubiri. As-salatu warahma, kuunganishwa wewe na mambo yako na kurehemewa, walhuda, na uongofu, ndio vitu ambavyo vitapatikana in ihtasabtahu, kama utataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu.
Fasbir, basi subiri mwenzetu we. Wala yuhbitu jazauka, wala isiporomoshe ile papatiko lako, ajraka, kuporomosha malipo yako. Fatandam, wakati huo utajuta wewe. Waalam, na pia ufahamu vile vile, anna aljazaa, hakika ya papatiko kwa ajili ya msiba, la yaruddu shay'an, hata ukipapatika vipi hairejeshi chochote. Wala yadfa huzunan, wala haiondoshi huzuni. Wama huwa nazilun, na lolote ambalo limeandikwa likufike litateremka. Basi fakaanna qad, imekuwa kama kwamba ni harfu ya qad, harfu ya tahqiqi, kwamba lazima liwe. Hiyo moja. Ya pili, katika nukta nambari 109, ataziyatu ni uzushi vile vile kumuazi mtu bi kwa maneno haya yafuatayo: inna fillahi azzaun, hakika kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakopewa mtu nguvu ya imani. Min kulli musibatin, katika kila msiba. Wa khalfan min kulli faibin, na vile vile kuwekewa badili yake kwa kila kitu ambacho, min kulli faitin, katika kila kitu ambacho kimempotea mtu. Faya lillahi, basi faida iliyoje uipatayo. Fathiqu, basi kuweni madhubuti. Wa iyahu farju, na kwake yeye Mwenyezi Mungu tarajieni mema. Fa innamal mahrumu, kwani hakika yule ambaye kakoseshwa, man haruma thawabu, ni yule ambaye amekoseshwa thawabu, huyo ndo alionyimwa barabara. Chini katika maelezo hapo kwenye nambari 1 na 2 anaeleza Albani ya kwamba istahsanahuma, amefanya ni nzuri sana taazia hizi, fi sharhi shar'a, kwenye kitabu kilichoitwa sharhi shar'a, wa ghairuhu, na vile vile mtu mwingine amestahsan vile vile kuona nzuri sana taazia mbili hizi. Wal awwalu, ile taazia ya mwanzo refu tulioisoma ile taazia hii, ruwiya, ilisimliwa ani nabii, ikaambiwa yatoka kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, annahu, kwamba yeye mtume ati azza, alimuazi bihi, kwa taazia hiyo Muadh ibn Jabal. Ati alimuazi bin Jabal kwa taazia hiyo, fi ibnihi, kuhusiana na kifo cha mwanawe Muadh ibn Jabal. Lakinahu, hadithi ipo, kina Albani wanaijua, wameiona, lakini tu hadithi yenyewe, lakinahu hadithun mawdu'un, ni hadithi ya uongo iliyopachikwa, si ya kweli. Watu waliitungatunga wakishakaiweka wakamsingizia mtume wa Mwenyezi Mungu bila woga wote. Wal akharu, na hii nyingine ya pili yake, ruwiya, imesimuliwa min ta'ziyati al-Khidri, kutokana na taazia ya mtu mmoja anaitwa Khidri. Si Khidri yule mwalimu wa Nabii Musa, Khidri mwingine, biwafatihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na kifo chake bwana mtume alipoondoka duniani, alikuja mtu mmoja aitwa al-Khidri, ati inasemekana ametumia taazia hii ya pili li ahli baitihi, kwa kuwaazi ahli baiti wake mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa, na hadithi hiyo vile vile dhaifun, ni hadithi nyonge. Zote mbili hizi haziwezi kusimama katika kutoa dalili, hazikubaliki katika hoja. Uislamu ni dini ambayo ina sheria na sheria yake haikubaliki mpaka iwe madhubuti, sahihi, inafaa kusimamishia hoja. Sio kila maneno tu yakiambiwa kutoka kwa mtume iwe tayari mtu anatumia kuitilia hoja, mpaka yawe yamethibiti, mpaka yawe sahihi kwa njia ambazo wamekubaliana maimamu kwamba hapa sahihi itakuwa hadithi, na bila kutumia sharti hizi hadithi itakuwa imma maudhu au dhaifun.
Kama taqaddama, kama ilivyotangulia, atanbihi, unabihishaji, alaihima, juu ya mambo mawili hayo, fi ta'liqi, katika ta'liqi, ala almas'alati, kwenye masala nambari 112 kwenye sahifa nambari 165. Akifungua mtu ataona maelezo yaliyokuja huko kwa kupitia tu na kujikumbusha na kwa faida ya wale ambao hawakupata kusikia habari hii ya taazia, asije akasema ya kwamba sasa mbona mnatubabaisha jamaa, maneno mazuri kama hayo kumwazi mtu mnatuambia ni uzushi vile vile. Sasa tukaseme nini basi tunapokwenda kumwazi mtu, tuseme nini tena jamaa? Mbona mnatubabaisha? Hayo mambo yapo, hadithi zipo zinakuja, halafu mnatuambia ya uongo, hadithi dhaifu namna hivi. Sasa basi mkituondoa juani, angalau tuwekeni kivulini. Naam, hiyo ndiyo haki ya Uislamu ilivyo. Haikatazi jambo dini hii isipokuwa inampa mtu jambo lilokuwa bora zaidi kuliko lile ambalo inamkataza. Kwa hivyo tukiuangalia ukurasa nambari 163 kitabu hichi hichi Ahkaamul-Janaaiz, kwenye nukta nambari 211 kidogo tutajikumbusha namna gani Mtume kwa hadithi ambazo ni sahihi akitumia maneno ya kumuazi mtu, sio mlolongo kama ule mrefu na maneno chungu nzima. Isikaeleweka dini hii kwamba kumuazi mtu jambo zito, jambo kubwa, we hujui, we huwezi, we usende. Hapana, kumuazi mtu ni maneno mepesi, kama mtu atakuhifadhi ya Kiarabu aliyotumia Mtume. Hukuweza kuyahifadhi hayo, kumuazi mtu hata kwa lugha yako ya Kiswahili bwana, ima utakuwa na tafsiri ya Mtume au unaweza kuweka maneno ambayo ni ya busara, machache, mafupi, kiasi cha kumliwaza ndugu ya Muislamu kwa kumpa maneno ambayo ya kuitunza imani yake ile ikapata nguvu. Katika hayo basi, wayuzihim, yatakikana mtu kwenye kuwaanzi wenye misiba, bima yadhunnu, kwa yale mambo ambayo yeye anadhani, annahu yuslihim, ya kwamba yataweza kuwaliwaza maneno hayo, wayakufu min huznihim, na kuwazuilia huzuni yao wasiendelee nayo, wayahmiluhum, na kwamba atawabeba wao, itawapelekea wao ala ridha, juu ya kuridhia radhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lilolifanya si makosa, kafanya jambo ambalo ni haki yake kulifanya, wasabri, na vile vile itawapelekea kusubiri. Mimma yathbutu anhu sallallahu alayhi wasallam, tena amwambie maneno ya kumuanzi katika yale ambayo yamethibiti kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, asimsukumie maneno tu. In kana ya'lamuhu, lakini ikiwa atayatambua maneno hayo, Mtume alimwambia nini mtu katika kumuanzi, kama anayajua atayatumia. In kana ya'lamuhu, ikiwa anayajua, wayastahdhiruhu, na anaweza kuyahudhurisha pale kayahifadhi barabara, anaweza kayatumia maneno yale kwa lugha ya Kiarabu kama Mtume alivyotamka vile. Kama anayajua ameyahifadhi, atayatumia maneno yale. Wa illa, na kama hayajui ya hayo ya Mtume na wala hakuyahifadhi, fabima tayassara lahu, na achague maneno yaliyo mepesi kwake yeye, min alkalami alhasani, katika maneno mazuri, alladhi, maneno ambayo yuhaqiqu algharadha, yataweza kuhakikisha lengo la kumuazi mtu kwa kumliwaza limepatikana, wala yukhalifu shar'a, lakini atahadhari asende kinyume na sheria ilivyo, asimpachikie farumu ya maneno mpaka akawa anakwenda kinyume na sheria ilivyokuja. Wa fi dhalika, na katika jambo hili, ahadithun, zimekuja hadithi kadhaa wa kadhaa, tazitaja mbili tatu hapa. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo iliyokuja kuonyesha dalili ya taazia ya Mtume Mwenyezi Mungu, Kuna hadithi ambayo imepokelewa an Usama ibn Zaid, kutoka kwa Usama bin Zaid, mjukuu wake mtume huyo kwa mwanawe wa kulea. Zaidi ni Zaid ibn Haritha, ambaye mwanzo kabla ya kushuka aya ya Qur'ani katika sura ya Ahzabu, Zaidi huyu akijulikana kwa maarufu Zaid bin Muhammad, kwa kuwa mtoto wa mtume hasa wa kulea. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akakataa watu kupangwa nao watoto wa kulea majina yao baba zao, waitwe majina yao kwa majina ya wazee wao hasa waliowazaa, na kama hawajulikani basi wawe ni ndugu katika Uislamu tu. Anaweza mtu akaitwa jina na ubini wake kwa ni Islam moja kwa moja, Uislamu ukachukua nafasi ya baba. Lakini haifai kabisa katika Uislamu mtoto wa kulea ukamwita kwa jina lako wewe mlezi, ikawa kama ni baba yake. Ni kosa hilo, kwa sababu baadaye kuna mauti, baadaye kuna hukumu ya mirathi. Mtoto yule anaweza kuja kupewa haki ambazo si zake kwa kudhaniwa kwamba huyo ni baba yake, kumbe si baba yake. Na wengine wakaja wakadhani kwamba ataoaje mtoto wake huyo anomlea, hali ya kuwa mtoto wa baba yake huyu, au huyo baba mtu naye vile vile, kama atampa talaka au kama atakufa mwanao wa kulea yule, na alikuwa na mke, baba yake yule anaolea kabisa ana haki ya kumuoa mtoto. Wasije wakasema kwamba itakuwaje huyu mtoto wa mwanawe, si mwanawe, kamlea tu. Na ndiyo maana Mtume akamuoa Bibi Zainab binti Jahshi aliyekuwa mke wa Zaid ibn Haritha. Mwenyezi Mungu ameileta hukumu ile lialla yakuna likai la yakuna lilmu'min ala almu'minina harajun, ili isiwe kwa waumini kuna uzito wote, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake wa watoto wao wa kulea, idha qadaw minhunna watara, pindi wakimaliza hawa waume zao haja yao kwa wanawake hao, basi baba mtu mlezi pale anaweza kabisa kuchukua nafasi ya kumuoa mtoto yule, kumuondoshea simanzi, kumuondoshea majonzi, pengine kaachwa kijinga jinga, basi anaweza kumuoa. Sasa Zaidi alikuwa na mtoto akiitwa Usama, anakuwa mjukuu wake Mtume, na akimpenda mjukuu wake huyo kama alivyokuwa akimpenda huyo baba yake. Qala, amesema Usama, arsalat, alipeleka ujumbe bibi mmoja, ila rasulillahi, kupeleka ujumbe huo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nani kapeleka ujumbe? Ahadu banatihi, mmoja katika watoto wake wa kike Mtume kapeleka ujumbe kwa baba yake, anna sabiyan laha, ya kwamba mwanawe wa kiume, imma itakuwa mtoto huyo ibnan au ibnatan, mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yoyote awaye, lakini kapeleka salamu kwa baba yake, na baba mtu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja mtoto wenyewe alikuwa ni Umaima binti Zainab, mtoto wa kike Umaima binti Zainab, lakini au kwa jina jingine Umama. Umaima huyu au Umama, yeye siye atakuwa, kwa sababu aliishi huyu Umama mpaka alipofariki mumewe, na akaja akaolewa mtoto huyu na sahaba mkubwa sana wa Mtume Saidina Ali bin Abi Talib. Baada ya kufa Bibi Fatima akamuoa huyo Umaima. Kwa hivyo huyu atakuwa siye moja kwa moja, bali huyu atakuwa ni mtoto mwingine kabisa wa Zainab. Kwa hivyo itathibiti kwamba alikuwa mtoto wake wa kiume. Kapeleka ujumbe mtoto wa Mtume katika watoto wake wa kike ya kwamba kuna mtoto wake wa kiume yuko katika hali mbaya, anakata roho, anamtaka Mtume wa Mwenyezi Mungu aje pale amshuhudie. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi, Arsala ilaiha, na yeye mtoto wa bwana mtume akapeleka ujumbe kwa mwanawe, yaqra'uha salama. Kwanza katika ujumbe huyo mwambieni mwanangu ninamtolea salamu. Wayaqul, na mwambieni kwamba baba yako anasema inna lillahi ma akhadha. Haya sasa ndo maneno ya taanzia ambayo mtume kayatumia. Ikiwa ameshafariki au hata kabla hajafariki, lakini anaonekana kwamba yuko katika sakratul maut, unaweza kutumia maneno kama haya. Mtume kapeleka ujumbe kwa binti yake, anasema mwambieni inna lillahi ma akhadha, hakika ni milki yake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekichukua. Walillahi ma a'ta, na ni chake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekitoa. Alipotoa kumpa mja wake alimpa chake mwenyewe, na akichukua achukua chake Mwenyezi Mungu. Wa kullu shay'in, na kila kitu, indahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, kimekuwa ila ajalin musamma, kimewekewa muda maalumu uliotajwa. Kwa hivyo mwambieni mwanangu, faltasbir, asubiri, waltahtasib, na ataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo maneno taazia mafupi yenye maana nzuri kabisa, madogo kuyahifadhi, ambayo mtume katumia. Unajaribu na wewe vile vile kuyahifadhi maneno haya mawili matatu. Akifikwa ndugu yako Muislamu na msiba, unamwambia inna lillahi ma akhadha. Mbona umekuwa mnyonge sana? Mbona asikitika sana? Hakika ni chake Mwenyezi Mungu alichokichukua. Unamrejeshea imani pale kwamba hukuonewa, hukudhulumiwa, kwa ni chako, ni cha Mwenyezi Mungu kile kitu, alikuwa zima tu. Walillahi ma a'ta, na ni chake vile vile alichokitoa. Alipokupa alikupa chake, amekuwa zima na sasa amechukua mwenyewe, kachukua chake. Haingiliwi Mwenyezi Mungu anapotaka kuchukua chake wakati wa wote, chake mwenyewe. Akikichukua kiko tumboni au akikichukua kichanga ndo kwanza kizaliwe, anachukua chake, kaamua na kipenda mwenyewe, kachukua chake. Kama atakiachia mpaka kianze kuchuma madhambi na kupata thawabu, la kama ataamua akichukue kabla ya kufikia kuchuma madhambi na thawabu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akichukua anachukua chake, na alipotoa akatoa chake vile vile. Usianze kubabaika na kuanza kuwafikiria watu ukawapachika sifa ya ubaya na ukamsahau Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuua, mwenye sifa ya kuhuisha na kufisha, ukamuondosha katika moyo wako ukaweka vitu vingine kabisa, itakuharibia imani yako. Basi unampa mtu taanzia kwa maneno haya, kisha unamwambia usubiri na utake malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maneno mafupi kabisa ambayo mtume akitumia. Lakini katika kisa hichi yule mtoto wa mtume fa arsalat, akapeleka tena ujumbe kwa mara ya pili, mwambie ni baba, safari hii tukusimu, anaapa mwanawe alaihi, kumwapia baba yake kwamba la yaatiyannaha, naapa kwamba baba yangu hayajui aliyopo, lazima aje, lazima, siyawezi, nishazidiwa, siwezi kufiwa huku nimekipakata kitoto kitatoka roho na kitizama kinavyokufa, na muda umekuwa mrefu tangu anapapatika muda mrefu sasa, mtoto hajiwezi, pumzi juu juu, mwambieni ninamwapia lazima aje. Basi pale anasema mwenye kusimulia hadithi hii Usama, faqama, akanyanyuka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sasa, maana kaliwa yamini na mwanawe. Waqumna, na sisi vile vile tukaunyanyuka hapo. Farufia sabiyu, tulipofika kwa mtoto wa mtume akanyanyuliwa yule mtoto ila hijri, kupelekwa mpaka kwenye paja, au fi hijri, ndani ya paja Rasulillahi, la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwamba mtoto mpaka tewewe huyu mwanao taabani hajiwezi, mwanamke mno pale alipo. Mtoto yule kaletwa mbele ya mtume kupakatwa, wa nafsuhu taqaqa, na nafsi yake ndiyo inamaliza pumzi za mwisho. Kaannaha fi shinnatin, utadhania mtoto yumo ndani ya kitu kilichokuwa hakimfanyii yeye kupata hewa ya oxygen.
Yuko hali kama hiyo, ndo anamaliza na kufa. Wa fil qaumi, na katika watu waliokuweko pale siku ile alikuweko Saad ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b, ahsibu wa Zaid, na ndania zaidi vile vile ibn Thabit alikuweko, wa rijalun, na watu wengine mbalimbali ambao Usama anasema sikuwahifadhi majina yao. Basi Mtume alipomwangalia mtoto ambaye anakata roho, fafadat aina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yakabubujika machozi macho ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipoonekana anatoka machozi. Faqala lahu Sa'dun, Sa'd ibn Ubada akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, ndo kitu gani hichi unakifanya e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Waqad nahaita anil bukai, wakati wewe mwenyewe umekataza watu wasilie. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, nimekataza watu wasilie kweli, lakini kilio chenyewe cha kuomboleza, kilio cha kunyanyua sauti, ama machozi kutoka, innama hadhihi rahmatun, hii ni rehma, yadauha Allahu, anaiweka Mwenyezi Mungu rehma hii, fi qulubi man yasha, katika nyoyo za wale awatakao, min ibadihi, katika waja wake. Wa innama yarhamu Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawarehemu, min ibadihi ruhamau, katika waja wake ambao ni warehemevu, kuwaonea huruma wenzi wao. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim na wengineo. Lengo la hadithi ilikuwa tupate taazia ya Mtume, vipi akimuazi mtu Mtume. Tumepata maneno yake, inna lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Unamwambia mtu namna kama hiyo. Athani, hadithi ya pili katika kitabu hichi hichi Ahkaamul-Janaaiz ukurasa 164. Hadithi ya pili tunaipokea an Buraida ibn al-Hasib qala, kutokana na Buraida ibn al-Hasib amesema. Tunaileta habari hii kwa hadithi mbili tatu ili Muislamu asiwe mgeni sana na dini yake, akijue nini ambacho chatakiwa kufanywa na yeye katika hali ambayo miongoni mwa hali mbalimbali. Akisimama kuswali ajue anasema nini, hapa panataka nini. Akienda kumuazi mtu ajue anamwambia nini, asibaki ni mgeni sana katika dini, ajue atakumuazi mtu, ajue namna gani atamuazi ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo hadithi ya pili tunaipokea an Buraida ibn al-Hasibi qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yataahadu al-ansara, akijizoesha kuwa nao sana Ansari, ubavu kwa ubavu, kila mara Ansari wakijiona Muhammadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni mwenzi wao, rafiki yao kabisa, kila wakati akiwa nao. Wayauduhum, na wakiumwa na wakagua, lazima aende mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwaheshimu sana kwa sababu ya kazi waliomfanyia kubwa. Kwao kafukuzwa, wao wakamhami, wakamsaidia, wakawa na imani kubwa mno. Wayasalu anhum, na kila kimuona hamuoni Ansari pale hayupo, basi anaulizia hali yao. Fabalaghahu, ikamfikia habari mara moja, an imraatin, kwamba kuna mwanamke mmoja min al-ansari, katika Ansari, mata ibnuha, alifariki mwanawe bibi huyo, walaisa laha ghairuhu, na hana mtoto mwingine asiokuwa huyo. Wa annaha, na kwamba mwanamke huyo jazaat alaihi, akawa ni mwenye kufadhaika, alipapatika sana kwa mwanawe huyo, jazaan shadidan, kwa papatiko lilikuwa kubwa mno. Bwana Mtume upesi upesi aliposikia habari hiyo kwa mwanamke wa Kiansari, faataha, akamwendea annabiyu sallallahu alayhi wasallam, wa maahu ashabuhu, na pamoja na yeye aliongozana na masahaba wake. Falamma balagha baba almar'a, alipofika bwana Mtume katika mlango wa bibi yule, qila lilmar'a, pakasema kwamba mwanamke huyo, eha, inna nabiya Allahi yuridu an yadkhula, kuna mtume Mwenyezi Mungu nje hapo anapiga hodi, anataka aingie ndani. Je, umemruhusu apite ndani? Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa akiingia katika nyumba ya Muislamu kwa sababu ya cheo chake, yeye ni mtume ajichome ndani tu. Alikuwa kiawili Qur'ani kuifuata kwamba la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, hamna haki hata mkiwa nani kuingia nyumbani katika majumba ya watu ambayo si yenu mpaka kwanza mbishe hodi na vile vile muwasalimie watu wake, sio kuingia tu vyovyote vile. Kuwe kuna adabu na heshima. Fa in qila lakum irji'u, na kama mtaambiwa rejeeni kwanza, njoni halafu farji'u, rejeeni. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamkumkuta mtu yoyote, mmepiga hodi hamuitikiwi, fala tadkhuluha, msiingie tu, hatta yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Na kama mtaambiwa rejeeni, basi rejeeni vile vile. Bwana Mtume kakaa nje, anapigiwa hodi na watu, anaambiwa mwanamke ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko nje anataka kuingia, je, umemruhusu? Tena anakuja yuaziha, kuja kumuazi huyo mfiwa. Alipopata ruksa Bwana Mtume, fadakhala Rasulullah, akaingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqala, kufika ndani akamwambia aliyefiwa, amma innahu balaghani, ama kwa hakika imenifikia mimi, annaki, ya kwamba wewe bibi, jazaati ala ibniki, umefadhaika sana juu ya kifo cha mwanao. Faamaraha, pale pale Bwana Mtume akamwamrisha mwanamke huyo bitaqwallahi, amche Mwenyezi Mungu, wa bisabri, na awe ni mwenye subira. Faqalat, yule mwanamke akajibu akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mali la ajzau, kwa namna gani mimi nsihuzunike nsifadhaike? Lazima nibabaike, kwa sababu wa inni mraatun raqubun, mimi ni mwanamke ambaye sasa ni mgumba, nishakuwa tasa mimi baada ya mwanangu huyo mmoja tu peke yake nilompata. La alidu, sizai tena panilipo. Vipi nisiwe na mfadhaiko kama huo? Lazima niwe nao. Walam yakun li ghairuhu, na sinaye mwingine tena asiyekuwa huyo. Faqala Rasulullah, Mtume akamliwaza kwa maneno haya akamwambia, arraqubu, mwanamke anaoitwa raqubu, alladhi yabqa waladuha, ni yule ambaye anabakia mwanawe na mwanao hajaondoka, mwanao kabaki pahala maalum. Mliwazi mtu akifiwa kwa maneno kama hayo, kama kaondokewa na mwanawe, mwambie rakubu, basi nitakwambia rakubu alladhi yabqa waladuha, mwanamke rakubu ni yule ambaye amebaki mwanawe, hakufa mwanawe fofofo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, sikiliza mwanamke weye, ma min imriin, hakuna mtu yoyote mwanamme au imraa au mwanamke muslima aliye muislamu, yamutu laha thalathatu aulad, ambao watamfia yeye watoto wake watatu, yahtasibuhum, akataraji kupata mema kwa Mwenyezi Mungu mwanamke huyo, halifanyiki jengine ila isipokuwa adkhalahu Allahu bihimul janna, Mwenyezi Mungu atamuingiza mwanamme huyo au mwanamke huyo kwa sababu ya watoto wale wake watatu waliomfia, atamuingiza peponi. Kule kuondokewa usidhani kwamba ni jambo baya sana kwako, huenda likawa jambo kheri sana kwako hilo. Alipotamka maneno hayo ya taanzia Bwana Mtume, Saidina Umar yuko pale miongoni mwa waliohudhuria. Faqala Umaru, Saidina Umar akawahi akadaki akasema, wa huwa an yamini nabii, akasema hali ya kuwa yuko mkono wa kulia wa Mtume pale walipokaa, akamwambia bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote ambazo baba yangu mimi ninastahili kumpa, nakupa na wewe Bwana Mtume, na mama yangu pia nakupa heshima zote za wazee wangu wawili, Na kuuliza na kuomba kwa heshima kubwa. Wathnani wathnani, umesema mtu atofiwa na watoto wake watatu ataingia peponi kwa watoto wale, mimi ninaomba na watoto wawili. Maana wakati huo Saidna Omar keshafiwa na wanawe wawili, na kuomba na wawili vile vile apate nafasi hiyo. Qala, Mtume akaikubali dua akasema wathnani, na wawili vile vile. Akhrajahu al-Hakim, hadithi imesimulia Hakim. Waqala, na akasema sahihu lisnadi, ni yenye mategemezi sahihi. Wa wafaqahu Dhahabiyu, na akaiwafiki Imamu Dhahabi. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa maneno ambayo mazuri mno, mafupi sana kuyahifadhi mtu, kwa kumwambia aliyefiwa. Unamwambia kama kafiwa mtu na mwanawe, unamwambia mwanao hakuondoka moja kwa moja, anakungoja kizingitini katika milango ya peponi, hendi ndani mpaka wende mzee wake. Mpe faraja aliyefiwa namna kama hiyo. Haingii. Kila akiuliza mbona uko hapo, asema la, namngoja mamangu, namngoja babangu, mie niwashike mikono wazee wangu niwatie peponi. Kwani Mtume kasema hakuna mwanamke yoyote wala mwanamume yoyote Muislamu ambao watafiwa na watoto wao watatu na wakataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atawatia peponi. Athalithu, ya tatu katika mambo ya taazia ambayo Mtume kayatumia, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Bwana Mtume sallama, hinama dakhala, wakati alipoingia, ala Ummi Salama, nyumbani kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, aqiba mauti Abi Salama, nyuma tu baada ya mauti ya mumewe Abu Salama, Mtume aliingia ndani. Alichokifanya kuwaona watu wanapiga makelele wanalia kwa sauti, upesi upesi alikwenda Bwana Mtume kuwanyamazisha, na badili yake akaomba dua akasema, hii vile vile ni katika sehemu ya kumuazi mtu. Mara tu baada ya kufiwa mtu na mtu wake, unaingia ndani na muazi, unamuazi kwa kumwombea dua yule maiti wenyewe na kuwaombea dua wale ambao wanabaki hai pale. Ni katika njia moja vile vile kumuazi, lakini hii ikiwa ni mara tu baada ya kufiwa mtu au hata kwa baadaye itafaa vile vile. Mtume alisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfir li Abi Salama, msamehe baba yake Salama, warfa darajatahu, na umnyanyulie daraja yake, fil mahdiyina, katika wale ambao ni wenye kuongoka, wakhlufuhu, na huku nyuma umweke badili yake, fi aqibihi, katika nyuma huko alikoondoka, fil ghabirina, katika wale waliosalia nyuma, mweke mtu wa kushika nafasi ya kuwatizama mayatima, ya kuwatizama vizuka, mweke mtu mwingine hapa. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye, ya rabbal alamina, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi kubwa kwenye kaburi lake usimbane. Wanawir lahu fihi, na umtilie nuru yeye ndani ya kaburi hilo. Hii ni katika namna ya taazia vile vile, namna ya kumuazi mtu. Arabia, ya nne, ambako kusanya Albani kama hizo hadithi kama nne hivi. Ya nne, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema fi ta'ziyati Abdullah ibn Ja'far fi abihi, katika kumuazi Abdullah bin Ja'far alipofiwa na babake Ja'far ibn Abi Talib, alisema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhluf Ja'faran fi ahlihi, muwekee Ja'far mtu mwingine wa kushika nafasi katika nafasi ya watu wake huko. Wabarik li Abdillahi, na huyo aliye hai Abdallah huyu mbarikie Abdallah fi safqati yaminihi, katika sehemu yake ya upande wa kulia, yani mtie nguvu mwanao ya Abdallah awe anashika nafasi ya baba yake kwa kuwatazama wale ambao wamo ndani ya familia yao. Qalaha thalatha maratin, bwana Mtume aliomba dua hiyo mara tatu kiasi. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad bisanadin sahihin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi, Fi athnai hadithi yati bitamamihi, ambao tulipokuwa tunakwenda katika milango hiyo, hii ilikuwa ni katika sehemu ya hadithi ambayo anasema itakuja kwa ukamilifu wake, nasi pia tuliisoma kwa ukamilifu wake hadithi hii wakati tulipokuwa tukikataza au tukipinga ile taazia kuwekewa mpaka kwamba baada ya siku tatu haifai. Tulitaja kisa cha vita vya Mu'ta, tukaiona taazia ya Mtume aliyokwenda kuifanya pale kwa watoto wa Jaafar. Kwa hivyo taazia yoyote ile sio kama unamwambia mtu farumu ya maneno chungu nzima, hapana. Unakwenda unafuata kwa mujibu wa sheria ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, maneno machache tu kiasi cha kumuinua mtu hali yake ya imani, ukamfanya afufuke tena kwa imani yake ambayo ilianza kupotea, ilifisidika. Tazama Mtume wa Mungu anawaendea watu ambao wanatia hoja, vipi mimi nisiwe na fadhaa, vipi nisibabaike wakati mwanangu ndo huyo huyo na mimi sizai tena? Anakataa mtu. Mtume anamtuliza kwa taratibu kabisa na kumbainishia mambo yatakavyokuwa akhera kuhusu mwanawe yule, kwa namna, kwa maneno kama yale kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu au mtu mwingine, ni maneno makubwa sana, maneno ya faraja, kumsahaulisha msiba mara moja, akawa anaona pale pengine sasa. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tunaingia sasa katika nukta nambari 110 katika mambo yaliyozuliwa, na tuko bado katika sehemu hii hii ya taazia. Ukurasa wa kitabu sasa, nambari ya sahifa ni 256. Nukta ya 10, ittikhadhu dhiyafa, ni kufanya takrima ni huu min at-taami, katika vyakula mbalimbali, tena kosa lenyewe linakuwa min ahli almayiti, vyakula hivi ni kutoka kwa watu wa maiti, ni kosa kubwa. Wao hawatakiwi kuwafanyia ugeni wa chochote wanaokuja, isipokuwa wanaokuja kama wataleta wao kuwaletea wafiwa. Naam, Mtume kawaambia masahaba, isna'u li ali Ja'farin ta'ama, wafanyieni watu wa Jaafar chakula, fa innahum qad atahum ma yushghiluhum, kwani hakika wao limewafikia jambo la kuwashughulisha. Haijakatazwa kwenda kuazi tena, si sharti kwamba zikifika siku tatu huwezi kumwazi mtu. Uzushi huu umetajwa kwenye kitabu Talbisu Iblis katika ukurasa nambari 341. Katika kitabu chengine vile vile umetajwa uzushi huu kwenye Fathul Qadir. Fathul Qadir hii ni ya Ibn al-Hammami, juzuu ya kwanza ukurasa 473. Na ukatajwa vile vile uzushi huu katika Al-Madkhal, kitabu Al-Madkhal juzuu ya 3 ukurasa nambari 275 mpaka 276. Na vile vile ukatajwa tena uzushi huu katika kitabu Islahul Masajidi, kuitengeneza misikiti katika mambo ya uzushi, ukurasa wake ni 181. Waraji'il mas'ala, na ukipenda unaweza kurejea kwenye masala nambari 114 ya kitabu hichi hichi. Tuliyazungumza mambo hayo ya kwamba chakula kuwapelekea waliofiwa ndiyo barabara, kama Mtume alivyoambia watu watengeneze chakula kwa watu wa Jaafar aliyeuawa katika vita vya Muta, fa innahum qad atahum ma yushghiluhum, kwani wao wafiwa limewafika jambo la kuwashughulisha. Nafasi ya kupika haiwajii, akili ya kupika haiwajii, wao wapelekeo chakula. Isije ikawa Muislamu analilia mambo mawili matatu, analia kwamba kaondokewa na mtu, na analia kwamba hanacho cha kuwapa watu wanaokuja pale, na analia ya kwamba hata kama atakwenda kukopa kulipa hatoweza vile vile, au analilia kwamba akiba yake ya miaka chungu nzima sasa itabidi ende zake akiba ile kwa sababu kwamba yeye kafiwa. Analilia mambo chungu nzima, na hayo ndiyo tulionayo mpaka sasa, hayajafutika kusemwa, hayaachwi kusemwa, ingawa watu hawakubaliani nayo hayo.
kama kwamba wanashindana kabisa, lakini mfiwa ndo kupelekewa na sio kwamba atoe yeye, ama wao wenyewe kwa wenyewe, kama wanapika chakula chao, ndugu wako pale wafiwa, basi wana haki, lakini sio ugeni unaokuja chakula, kila mgeni akija chakula. Kina mashekhe kama Al-Amin bin Ali Mazrui kwenye kitabu Hidayatul Atfali, mwanachuoni huyo wa Kenya amesema ya kwamba chakula hicho ni haramu sawa sawa na nguruwe na mzoga, sawa sawa, kakiweka sawa sawa mtu kula chakula kwa mfiwa, kisha fiwa, halafu unakwenda wewe kwa muda siku ya kwanza unakwenda kula, siku ya pili unakwenda kula, unafanya kwamba ndio ushapata nafasi sasa ya kupitisha siku. Ni kosa kubwa. Huwajui wale watu wakoje na wanakipata wapi, nakwenda kuwaelemea. Waachiliwe peke yao watu wale. Tena kama itawezekana kwa Waislamu wasipike watu wale hata kwa muda siku tatu, wasipike watu wale, wamo katika jambo kubwa, wao wanapelekewa tu chakula. Nukta nambari 111 katika mambo yaliyozuliwa vile vile katika mambo ya mazishi, itikhadhu dhiyafati lilmayiti, kufanya dhifa lilmayiti, kwa ajili ya maiti, fil yaumi alawwali, katika siku ya mwanzo. Hiyo ni itikadi ya watu wengine. Siku ya mwanzo lazima kipikwe kitu pale na wafiwa kwa ajili ya maiti yule, na halafu wasabia, na siku ya saba cheti paanguke kitu pahala, kikikosekana japo kwa visheti na kahawa, lakini kwenye uwezo, kwenye watu wenye uwezo wanaangusha hasa wali karamu rasmi. Ukitokeza pale pahala husemi kwamba pamefiwa pana msiba, ni kwamba pale pahala pana harusi labda, maana watu wanacheka na vicheko na mabiriani na majuisi, tia tena tia tena, kama kwamba pana karamu, watu wamefurahi. Wal arbaina, na ikifika 40 anangojewa tena mfiwa hivyo. Siku ya kwanza wapikie watu, siku ya saba wapikie watu, siku ya 40 wapikie watu, watamami sana. Na ukifika mwaka mzima kamil tukia kufa mtu wake, inaitwa hauli hiyo sasa. Na pengine kufiwa kule ule mwaka hujamalizika, kafiwa tena baada ya miezi miwili, ishakuwa 42 sasa hizo, na hauli zitakuwa mbili. Pengine miezi sita haikufika, kisha fiwa tena mtu mwingine watatu. Sasa mambo yamepandiana sasa, itabidi zile hauli ziwe tatu na saba saba zile kafanya mara chungu nzima, na 40 zile pengine hata 40 ya mwanzo haijafika kafa mtu mwingine. Na hivi ndivyo ilivyo binadamu na mauti. Tahamaki Waislamu wamekuwa wanyonge, hawana nafasi hata ya kumtumikia Mola wao kwa mambo ya ibada za kutoa, nafasi wapate wapi? Na wameelemewa na walaji. La kusikitisha, walaji kama watakuwa ni wajinga wajinga, njaa na wauma, dini hakusoma, masala mengine. Lakini walaji ni wasomi bwana, wanajitia kwenda pale na visomi vyao, ati wanakwenda kusoma na udi na vyetezo na ubani kunukia nje pale, ati wanasoma kisomo. Kumbe mkwendea malaji bwana. Ni wasomi, dini wanaijua barabara, hadithi zote hizo wanajua barabara hizi kwamba yale hayamo. Lakini sasa imekuwa habari ya tamaa imewashika, wanakwenda pale na elimu zao wanazo, na wamevaa mavazi ambayo wanatisha sana, wanaogopewa, majuba na makashda begani na vilemba na tasbihi kubwa kubwa zinakwenda pale. Wale waliofiwa wanasema kama haya itakuwa hayafai haya, angelikuja fulani hapa. Nasema nini nyie watu? Mimi najuaje nyinyi? Na aliokufa binadamu, kwani kafa kuku? Hata huyo kuku tu akifa mtu anahuzunika, hapa kafa binadamu bwana. Na wanawaona wanaokuja pale ni wasomi, wanakuja na visomo mbalimbali bwana, na pengine wakunjue vitabu pale vya uongo uongo tukutisha watu tu. Na hiyo kiraa kama utamsikiliza hana hukumu hata moja unaoipata, nasukuma tu.
Ajitukania tu. Haya kwa hakika ni ya uzushi na yametajwa katika kitabu Al-Khadimi fi sharhi Tariqi al-Muhammadiyya. Imetajwa habari hii katika hadithi nambari 3224, na pia ikatajwa habari hii uzushi wake kwenye kitabu Al-Madkhal juzu ya pili ukurasa 114, na ukurasa na katika juzu ya tatu ikarejea tena kwenye ukurasa nambari 278 na 279. Hayo yameelezwa kwamba ni katika mambo ya uzushi, hamna kitu mle bwana. Asijakadanganyika mtu kuona kwamba mbona wanafanya watu wenye kutegemewa, kwani kwa maksudi. Na watu wengi si wasomi, wanatazama watu wenye elimu wanafanya nini. Kwa hivyo wameangamiza dini watu wenye kujua kila kitu, wao ndio walioipoteza dini. Wewe Muislamu, tafuta dini hii kwa Mtume Mwenyezi Mungu akufundishe. Itafute dini hii kwa Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani sana ujue maana yake, soma hadithi za Mtume sana, fanya nini watu wanafanya nini, kwani mila yetu inasemaje hapa? Hii dini ya Kiislamu imekuja kuondosha mila za watu na kuja kuweka mila ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nukta ya 112, ittikhadhu taami min ahli almayiti awwali khamisin. Kuna itikadi nyingine hiyo, ni kufanywa chakula kutoka kwa watu wa maiti katika awali khamisin, alkhamisi ya mwanzo tokea afe mtu, lazima paliwe chakula pale. Sijui kwa itikadi gani alhamisi ile na nini. Hata walipozusha mambo katika mwezi wa Rajab, wameweka alhamisi ya mwanzo ya mwezi wa Rajab ndo kuna swala maalum, ndo kuna kitu maalum, kuna kitu gani maalum sijui, hakadha. Sijui kwa itikadi gani waliowazulia watu siku Alhamisi. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu Alhamisi ya mwanzo toka kufa mtu wao lazima wafanye chakula kuwapa watu. Na nukta nambari 113, ijabatu da'wati ahli almayit ila at-ta'ami, na kosa ni kwa wale wanaoitwa hali ya kuwa unajua kwamba tunaitiwa kitu fulani hapa. Anaambiwa sasa mtu na 40 ya mzee wangu, kesho ndo itakuwa 40 ya mzee wangu, kwa hivyo mje. Ile kuitikia wito huu ni kosa jingine vile vile, maana yule asingefanya kama angeambiwa ukweli wa mambo ulivyo, hajui. Ile kuitikia wito ule ni kosa jingine, ni pale ni kumfahamisha 40 40 ya nini? Katika Uislamu hakuna habari hiyo bwana, ondosha ondosha bwana. Uliza wewe maiti wako hana madeni, umlipie. Mpaka warithi wameambiwa wasirithi isipokuwa min ba'di wasiyatin yusa biha au dainin, isipokuwa baada ya wasia kwanza uliohusiwa utekelezwe, na halafu madeni yake yalipwe. Sisi nakakitaka hapo, wewe unakitaka unalisha watu, maiti wako unamjua na nini? Chakula hichi unacholisha hichi hakiwezi kumuopoa na madeni, atakuwa yumo katika adhabu moja kwa moja. Na wewe ushalisha watu magharama chungu nzima, na deni lilikuwa pengine dogo tu, lilikuwa muopoe katika deni tu, wewe hukumuopoa kwenye deni, umelisha watu, maiti wako anapata tabu. Ilibidi aambiwe, kwa sababu ijabatu da'wati ahli almayiti, kuwaitikia watu wa maiti, ila taami, kwenda kwenye vile vile. Hatusemi ya kwamba kuwalisha watu ni haramu, maana upesi upesi hapa wajanja ukimbilia. Tokea lini mtu kuulisha chakula ikawa haramu? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Leo hii hata Qur'ani watu wanaikiuka hii, kuna kuulisha chakula kwa kubaya. Uliza kabisa, unanialika karamu ya kitu gani? Ya harusi? Naam, walimatul arusi ni kitu ambacho sheria ya Uislamu imekubali. Baraka ya harusi ni kuwalisha watu chakula, na tena uhakikishe kwamba unawalisha watu wanyonge wanyonge sana, na kama watakuwemo watu wenye hadhi zao hawajakatazwa, lakini wawemo maskini za Mungu, kwa sababu sharru taami taamu alwalima, Katika chakula kibaya Mtume anasema cha bakaramuni, yudaa ilaiha man yaabaha, wanaitwa kukiendea wanaokikataa, wayamnauha mafiwa, na wanaoitwa kwenda kukila ni watu ambao hawakitaki. Kwa hivyo kama kutakuwa na walimatul arusi, naam, hapajakatazwa. Kama mtu kapata mtoto mathalan, atakutoa sadaka kumfanyia hakika mtoto wake yule, amechinja mnyama, kagawa mafungu matatu ya nyama, fungu moja kaona lake mwenyewe nyumbani kiteweo, fungu la pili ya kuwapa majirani zake, na fungu la tatu kaona ni wape rafiki zangu wote, wanafunzi wenzangu, walimu wangu, walimu wenzangu. Kama ataamua kuwapelekea chakula kiteweo huko huko kwao, au kama atawaita, jamani, na hakika ya mwanangu, njoni tushirikiane, hiyo ni kitu cha haki kabisa kula walima hiyo. Lakini habari ya kwamba mtu kafa, siku ya saba yake kesho kutwa tutakuwa na kitu maalum cha chakula, ile kwenda makosa vile vile. Hawezi kuepukana na dhambi yule mwenye kualikwa, isipokuwa amfahamishe mtu, siwezi kuja, sheria imenikataza kabisa, sikubaliki, ni kosa hilo. Anamwambia kwamba nitakuwa na 40 ya mzee wangu, amwambie kabisa sitokuja katika 40 ya mzee wako. Kwa nini? Ni kwamba kadha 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 kadha. Asimuone haya, kwa sababu hii ni dini, hakuna kuoneana haya katika dini. Bora ushambuliwe duniani, bora utukanwe duniani, bora ubezwe duniani. Nendo nini yule anajifanya kama nani? Hawakuwa na fulani na fulani fulani hapa wa kila 40 hapa, haikuwa fulani hapa wa kila 40. Ndio, kila mmoja na nafasi yake, kila mmoja na sehemu yake, na kila mmoja na anavyojijua imani yake, kila mmoja anavyojijua. Usilinganishe kwamba mbona fulani kafanya. Dini yataka mbona mtume kasema hivi. Mwambie mtu mbona mtume kasema hivi, mbona mtume kafanya hivi, mbona ilifanywa wakati wa mtume na mtume alikuwa kakubali ya kuona kwa ni makosa. Hapo ndo penye hoja katika Uislamu, hapo sheria imefungwa namna kama hiyo. Nukta hii ya 13, jambo hili limetajwa kwenye kitabu Al-Imamu Muhammadi Al-Barkawi, kataja mambo haya fi kwenye kitabu Jalail Qulubi, kuzitakasa nyoyo, kuziondolea machafu. Akaeleza uovu wa hadithi hii, uovu wa jambo la mtu kuitwa katika karamu ya mtu kafa, anakwenda kwenye 40, anakwenda kwenye khitma, anakwenda kwenye kitu gani, ya 3 au ya 7 au ya 8, ile kwenda kuhudhuria na kula walima pale ni kosa jingine vile vile. Si kama anapata mwenye kutoa tu na mwenye kualikwa kenda vile vile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Tutafika katika nukta hii na namba 113 tutakapokuja ya mambo haya haya ya taazia. Bado tuko kwenye taazia.